Scene namba 17. Stand by. Action.
Yaani kuna jambo moja naomba unisikie. Hivi mwanangu, unajua kile nikupeleleza na kuona kama akili huna. Hivi ya maduda anaziba nafasi kwenye kiti ya nini haya? Eh? Tena jana nimeota, jana usiku nimeota na ning'ata ina nini? Ya nini naweka humu jamani juu ile inaziba viti jamani? Eh? Wewe cheki na manake ni ujinga gani? Eh? Wewe kiti nafasi yote inaziba ya maduda ya nini haya? Jana usiku nimeota na ning'ata. Sasa mimi nakwambia hivi, usipoyatoa haya, kesho nakuta nimepiga moto. Halafu kuna jambo lingine, unajua mimi nataka kuondoka kurudi nyumbani.
Kwani baba uliniambia leo unataka kuondoka kwani?
Ah, wewe ndio unachelewesha. Unasikia? Unachelewesha kivipi unajua? Nimeshakwambia humu ndani sibandui mguu wangu wala siondoe mguu wangu hata kwa miaka 10 mpaka huyu bubu atoke humu ndani na mimi ndo nitaondoka. Halafu baadaye ukishamtimua huyu, baadaye wewe utakuita uje nyumbani uje kuoa. Sawa?
Lakini Priska ana matatizo makubwa sana. Na alikuwa hajawahi kuniambia. Ila alivyoniambia jana mimi nikaweza kumuelewa.
Mara bubu, mara anaongea, mara unavyonichanganya, unajua ngoja nikwambie. Ukiona dume la nyani limezeeka, jua limekwepa mishale mingi. Sasa mara Priska ongei, mara bubu, mara jana kaniambia. Kumbe mnaongea. Ila anakuikitia wewe, si ndio? Anakufanyia mchezo wa kuigiza wewe, si ndio? Hapa kafika hapa. Umeelewa? Huu ndio mchi mkavu wa uchumi dawa. Huu ndani lazima tuondoke.
Kwani baba unataka mimi nimwache kweli Priska?
Ah, sana. Tena huu ndio msimamo wangu. Yaani na mwanangu na dua zote hizo nitakuombea wewe.
Okay, sawa. Mimi naweza kumwacha, lakini hebu niache nitatulie matatizo yake. Maana hana mtegemezi zaidi ya mimi. Naweza kumsaidia katika matunzo yake.
Kwa hiyo umekuwa bwana huruma. Hivi ni watoto wangapi yatima wamefiwa na baba zao na mama zao, hawana baba, hawana nini? Wengine omba omba jana. Hivi si bora ungeenda kuchukua watoto omba omba ambao hawana baba hawana mama kuwaweka mtaani kuliko ile bubu ile. Ha! Mwenyewe nafikiri utapata thawabu.
Baba, lakini kwa nini unanipenda kunikosesha furaha yangu mke wangu?
Ngoja nikwambie, basi wewe sio mtatua matatizo yake. Mimi mwenyewe na matatizo yangu. Mimi si nimekuambia kwamba na mwanamke mwingine mamako mdogo afikia nje. Na watoto wanne wakufikia licha wewe. Yule nimekutana na watoto wanne, watoto wanne wakufikia. Mama yako unapokuambia hivi nakwambia ana nguo moja tu ana kaniki tu. Hivi kaa vibaya tu basi duka langu liko nje. Nimekuja kuomba hela nimnunulie tangu ndani ya mama yako ufikie yule. Wewe hutaki manake nini? Alafu unataka kumsaidia huyu tu. Ah hapa ni swali.
Baba, siwezi kumwacha. Nilivyomkuta na hali ile na nitabaki naye na hali ile ile. Siwezi nikamwacha. Sawa babangu?
Sawa. Nakubaliana na hilo. Lakini ninakupa wiki moja. Ndani ya wiki moja ndio nitahakikisha kama utamwacha au hutomwacha. Kwa sababu sidhani yule kama utakapomkuta kavimba hapa chini sana nimeshaua, alafu nao utajiua ili msiachane kaburini. Wewe mimi naongea uongo. Sio kama nacheka vizuri, nacheka kwa dharau. Hapa nacheka kwa madharau. Nakupa siku 7 uhai wake huu ndani ya nyumba hii. Kama atakaa ndani ya nyumba hii bado siku 7. Wewe ndio kuulinda uhai wake, kumtoa hapo nyumbani au kumkatisha uhai wake akiendelea kuishi ndani. Sina zaidi.